Na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo lina habari kubwa kabisa, inasema JPM atinga tena bandarini Dar es Salaam, abaini kontena 20 za mchanga wa madini ukitoroshwa, mengine 10 ya magari ya kifahari badala ya nguo makontena mengine 10 ya magari ya kifahari badala ya nguo na viatu. Afanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri. Haya, mashirika ya umma ya banwa, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Uhuru linaandika udanganyifu. Haya, kuna nukuu hapa. Nchi yetu inachezewa mno, nimekuja kuyaona haya makontena kama yapo. Utaratibu utakapokamilika, nataka Watanzania na dunia nzima ione kilichomo humu ndani, kama ni mchanga kweli ama dhahabu. Hiyo ni kauli yake mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu Dr. John Pombe Magufuli kuhusiana na makontena hayo yaliyokutikana hapo bandarini jana. Dr. Shein anasema hakuna wa kuning'oa. Haya. Zanzibar Leo. Zanzibar Leo linaandika Dr. Shein, tumeongeza mapato, asema mianya ya uvujaji yazibwa, utafiti mafuta gesi asilia vyasubiriwa. Sina kinyongo, ni kauli yake Nape Nnauye. Majira, Nape atikisa uteuzi wake watenguliwa na rais, azuiwa kuzungumza na waandishi hotelini, atolewa bastola, atema cheche. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Majira. Magufuli ajionea mazito bandari ya Dar es Salaam, awapongeza TPA, TRA, atoa agizo kwa IGP. Fikra ya Kinifu Mtanzania linaandika hata Nape mkutano wake wavunjwa na polisi, atishiwa kwa bastola, awataka vijana wasiwe waoga, wapiganie wanachokiamini, akumbusha alishawahi kufukuzwa CCM. JPM azuia makontena 20 ya mchanga wa dhahabu. Daily News, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari mahususi kwa lugha ya Kiingereza, linaandika makontena 200 ya mchanga huu ni wa dhahabu yazuiwa bandari ya Dar es Salaam. Rais Magufuli ameliagiza jeshi la polisi na vikosi vya usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini nini kuhusiana na makontena hayo. Kumbuka kwamba mapema mwezi huu Rais John Pombe Magufuli aliagiza ama aliamuru kutosafirishwa nje ya nchi mchanga huo wa dhahabu. Pichani JPM akitoa maagizo sasa kuhusiana na makontena hayo 20 yanaonekana nyuma kwenye picha hiyo. Amekataza kuondolewa kwa kielelezo hicho na vielelezo vingine kama hivyo vilivyoko kwingineko kote nchini, ikiwemo kule mchanga huo unakotoka ni migodini huko. Haya, habari nyingine inasema mamlaka ya ukanda maalum wa uwekezaji EPZ na ukanda maalum wa kiuchumi SEZ zazalisha ajira 36,000. Aidha, uwekezaji katika eneo hilo umefikia shilingi trilioni 3 kufika Desemba 2015 na kuingizia nchi shilingi trilioni 2.3. Hizo ni fedha za kigeni. Michezo. Tuanza na gazeti hilo la Daily News. Shirikisho la Riadha Tanzania RT la waonya wanariadha wanaokwenda kushindana katika mbio za nyika za dunia nchini Uganda zinazotarajiwa kufanyika Jumapili wiki hii dhidi ya matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Ama amewataka kuwa makini na matumizi ya vyakula au dawa zenye vinasaba na dawa zilizokatazwa. Dawa zilizokatazwa ni zile zinazosisimua misuli. Haya, pichani Rais wa RT Anthony Mtaka akikabidhi bendera ya taifa kwa manahodha wa timu hiyo Fabian Joseph kushoto na Magdalena Crispin jana jijini Arusha kabla kukwea pipa ama kuondoka kukitoa kwenda Kampala.